Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Harmonize Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Ni kwamba Harmonize bwana ameelezea kitu ambacho ni kipya. Naweza kusema hivyo kwamba hiki ni kitu kipya kabisa. Ameamua afanye maamuzi haya au aweke utaratibu huu hapa katika career yake ya mziki au katika level ambayo amefikia sasa hivi. Harmonize ameamua afanye hivi. Tunafahamu kabisa kwamba kwa hapa Bongo, moja kati ya wasanii ambao wamejitahidi sana kufanya kolabo na wasanii wengi hapa Tanzania, basi mmojawapo ni Harmonize. Harmonize bwana amefanya kolabo na almost wasanii wote ambao wanafanya poa katika game hii hapa ya muziki wa Bongo Flava, na ameamua, alikuwa anafanya nao free of charge. Free of charge nikiwa namaanisha kwamba alikuwa anafanya nao bure. Iwapo tu mtakliki, mtalinki, kutakuwa na chemistry, mtakuwa na vibe pamoja, basi anaweza akafanya kazi na wewe. Sasa hii imetake place kwa muda mrefu tokea alivyotoka tu WCB, akawa anafanya collab na watu wengi sana, wakina Lady Jaydee, Professor J, wakina Nandy na wasanii wengine kibao. Mpaka leo hii Harmonize amefanya na Mabantu, wakina Marioo na wasanii wengine wengi sana katika game hii hapa ya Bongo Flava, na pia vile vile hata nje ya game ya Bongo Flava, kama vile wasanii kutoka nje kama vile Nigeria, South Africa na sehemu nyingine kibao, Zimbabwe na sehemu nyingine nyingi nyingi sana, Somali, Ethiopia, kote huko Harmonize ameshapiga nao collab. Sasa kitu ambacho amekifanya bwana, ameamua sasa afanye maamuzi, a flip the table, abadilishe, apindue meza. Na hiki ni kitu ambacho tunaweza kusema kwamba ni kama vile Harmonize amechelewa kidogo, lakini sio mbaya sana, kwa sababu hata huko mbele moja kati ya vitu ambavyo ni source of revenue, yani source ya wasanii kupata fedha ni hii hapo, ukiachana na streaming platform, ukiachana na show, endorsement deals, pia vile vile ni swala la collab. Yani katika upande wa collab pia ni moja kati ya kitu ambacho kinasababisha wasanii kujitengenezea fedha. Yani collab kule Marekani sio bure. Kuna wasanii wanafanya collab kwa dola 40,000, kuna wasanii wanafanya collab mpaka kwa dola 3,000. Umeona, yani kila msanii ana range yake kulingana na yeye mwenyewe yupo na uwezo gani. Hata Wizkid alishawahi kuombwaga collab hapa Bongo akachaji kama milioni 40 hivi, ilikuwa zamani kidogo, zamani sana. Aliombwaga collab na msanii kutoka hapa Tanzania, alitaka milioni 40 Wizkid za Kitanzania, ambazo sana kama 20,000 hivi kama sikosei, au 18,000 hivi za dola 18,000 za Kimarekani. So hiyo ndo ilikuwa amount ya Wizkid kwa kipindi hicho. Sasa hivi itakuwa imepanda sana kulinganisha na ile status ambayo yuko nayo mtu mzima Wizkid. So Harmonize naye pia ameamua azinduke, naye pia aamue kufanya hivyo kwamba sasa hivi bwana ameamua na yeye pia atakuwa anachaji fedha kwa kolabo. Hakuna tena kolabo za bure, hakuna vitonga, hakuna mseleleko, hakuna mambo ya kuslide tu, kuslope na kudrop. So hiyo issue bwana Harmonize ameamua abadilishe hiyo system. Hatujajua labda ni management yake imemshauri hivyo au kuna nini amekiona kuhusiana na yeye. Ameona sasa labda kolabo zimekuwa ni nyingi mno kupindukia. Sasa Harmonize ametangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba kuanzia sasa hivi atakuwa anachaji kolabo, na ametaja mpaka kiasi cha fedha ni kuanzia dola 50,000 ambazo ni sawa na milioni 100 za Kitanzania, lakini akaweka specification kwamba kwa mtu fulani atachaji mpaka milioni 500 za Kitanzania kwa kolabo. Yani hapa mtu fulani hapa alikuwa anamzungumzia Diamond Platinumz. Kwa hiyo Diamond akitaka kolabo kwa Konde Boy anatakiwa atoe milioni 500, lakini kwa watu wengine ni milioni 100. Hiyo ndio amount ambayo ameiweka Harmonize. So Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika kwamba I'm starting to charge for collaboration 100 million Tanzanian shillings, sharti ngoma iwe kali. I can't wait kumchaji mtu fulani milioni 500. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize ameandika kwamba kuanzia sasa hivi, na kutafsiria sasa kwa Kiswahili twende sambamba. Anasema kwamba kuanzia sasa hivi naanza kuchaji kwa collaboration, yani kwa kufanya kolabo milioni 100 za Kitanzania, ila tu sharti ngoma iwe kali na kwa mtu na namsubiria mtu fulani kumchaji milioni 500 kwa kolabo. Sasa hapa watu wakawa wamesha notify, wamesha kuwa noticed kwamba hapa alikuwa anamlenga Diamond Platinumz. Kwa hiyo Diamond akitaka kufanya kolabo na Harmonize lazima atoe milioni 500 za Kitanzania. So hicho ndio kitu ambacho amekifanya. Kwa nini Harmonize amefanya hivi?
Hii bwana, huyu jamaa kuna kitu anajiamini. Ukiachana tu na kwamba ameamua tu afanye hivyo sasa hivi, abadilishe tu hiyo system, labda apunguze collab zisiwe nyingi, au kwa namna nyingine inawezekana kwamba Harmonize bwana anataka kufanya kitu. Huyu jamaa bwana anataka, kuna collab zake labda au kuna ngoma zake ziko ndani, ana uhakika kwamba zikitoka tu itakuwa ni balaa zito. Hivyo basi watu watakuja sana mbio kwa ajili ya kuseleleka na kuomba kolabo za bure. Hapo ndipo ameamua aweke hicho kizingiti kwamba ukitaka kolabo kuanzia sasa hivi ni milioni 500, ni milioni 100, na kwa Diamond atatakiwa alipe milioni 500. Sasa hapa inaonekana kwamba Harmonize ana mawe ndani, na akianza kuyaachia basi balaa litakuwa ni zito na kila mtu atatamani kufanya kolabo na Diamond na kufanya kolabo na Harmonize Konde Boy. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, lakini watu wengine pia wamehisi kama vile Harmonize amefanya hivi kutokana na kwamba ameshafanya kolabo nyingi mno, sasa ameona zimepitiliza, zimekuwa nyingi mno kupitiliza, yani to the maximum. Kwa hiyo ameamua apunguze kwa system hiyo. So watu wamekuja wameposti sana. Hii ni moja kati ya posti ambazo zimesambaa sana huko mitandaoni na caption ziko hivi. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, kuanzia sasa Harmonize kuanzia sasa hivi Harmonize anatoza milioni 100 kwa kolabo, isipokuwa Asake wa Tandale atatakiwa kulipa milioni 500. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja, yani hapo akisema Asake wa Tandale, by the way ni kama vile wana refer kwa Diamond Platinumz kutokana na kwamba sasa hivi amekuwa akikopi swag kutoka kwa Asake kutoka kule Nigeria. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, Harmonize amesema kwamba ukitaka kufanya naye wimbo kwa sasa hivi itatakiwa uwe una shilingi milioni 100 cash, isipokuwa kwa msanii fulani yeye itabidi alipe milioni 500. Okay, kuna mtu mwingine hapa ameposti akasema kwamba bwana, kiukweli Harmonize amesema kwamba kama unahitaji kufanya naye kolabo hakikisha ngoma yako iwe kali, lakini pia vile vile uwe na kiasi kisichopungua milioni 100 za Kitanzania. Kuna page nyingine hapa ameandika kwamba Harmonize kulipisha kolabo milioni 100. Bwana afu akaandika hapa chini kwamba Harmonize huenda akaanza kulipisha kufanya kolabo kwa wasanii wenzie kiasi cha shilingi milioni 100 za Kitanzania, huku akiongeza kuwa sharti lingine kuwa ngoma ili mfanye naye kolabo hiyo lazima iwe kali. Bwana, kuna page nyingine hapa napo pia wamepost amesema kwamba bwana, kiukweli msanii Harmonize TZ ameweka wazi rasmi kwamba kuanzia sasa hivi atakuwa akitoza kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya kufanya kolabo, lakini pia vile vile sharti la kwanza wimbo uwe mkali. Ameeleza hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Aidha, ujumbe wake huo amekazia kwamba kuna mtu fulani atamtoza kiasi cha shilingi milioni 500 atakapohitaji kolabo naye. Pia Harmonize amebainisha kwamba kama mwanamuziki hajatengeneza hits zaidi ya 10 kwa mwaka huu 2022 asimuongeleshe, na hiyo ndiyo mudi yake ya mwezi huu hapa Disemba. Una lipi la kuzungumza kwa Konde Boy kwa maamuzi au kwa hizo plani ambazo ameziweka kuhusiana na maisha yake? Unaweza ukatokea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.